Tunaangazia sasa safu ya spoti. Mtazamaji, habari za leo za spoti zimeletwa kwako kwa hisani ya Daka Mamili. Shiriki sasa kwenye shindano la Daka Mamili na runinga ya Tandao kwa kutuma tu kati ya shilingi 20 hadi shilingi 2,000 kwenye Pesa Paybill namba 440440, account name tumia neno Tandao.
Daka Mamili virahisi. Uko na nafasi tatu ya kuwa milionea kila hour. Usipitwe. Cheza Daka, ushike mita yako sasa. Chagua nambari zako nne za bahati and win up to 10 million every 20 minutes. Nenda kwenye paybill 440440. Account Amount.
Tandao.
Cheza na shilingi 20 hadi shilingi 2,000 na ushinde mamilioni. Daka Mita, kuwa bingwa.
Wanariadha wa Kenya wanajiandaa kwa michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka huu wa 2024, wakilenga kuiga mafanikio ya michezo ya Olimpiki ya Beijing mwaka 2008, ambapo Pamela Jelimo alishinda dhahabu katika mbio za mita 800. Wanatarajia kuleta medali za dhahabu, hivyo kuendelea kuipa heshima Kenya kwenye jukwaa la kimataifa. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Wanariadha wa Kenya wanajiandaa kwa ajili ya michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka wa 2024, wakilenga kuingia mafanikio ya michezo ya Olimpiki ya Beijing mwaka wa 2008, ambapo Pamela Jelimo alishinda dhahabu katika mbio za mita 800. Wanariadha wanaotarajiwa kushiriki ni Emmanuel Korir, bingwa wa Tokyo mwaka wa 2020, Ferguson Rotich, mshindi wa fedha Tokyo mwaka wa 2020, Wycliffe Kinyamal, mshindi wa dhahabu ya Jumuiya ya Madola ya mwaka wa 2018, na Mary Moraa, mwanariadha wa kike mwenye uwezo mkubwa.
Kitu tunahitaji ni medals. That's what we promise as a Team Kenya, as 800 meters women. And for my sister Sarah, it was an encouragement aingie kwa team, but unfortunate hakuingia. And by the I'm very happy kukuwa na your sister kwa event moja.
Enyewe nimejitayarisha vizuri tangu mwaka ianze nikiwa loading. Nilikuwa natamani sana kuingia Olympic, lakini kwa kuwa nilikuwa a bit disappointed time ya trial, naye coach akaniongelesha mchezo yote lazima kuna winning na loser. Sasa hapo nikaanza kujipea moyo.
Yeah, I'm going on the right path because all this is possible through God, through hard work, discipline, and perseverance. Because my coach has always advised me just to have that hard work heart, like I can make it.
Hii Olympics sikuwa natarajia niingie, lakini kwa uwezo wa Mungu na nguvu yake nimeingia tu bila kujua. So nasema tu miracles happen kwa sababu sikuwa natarajia chochote. Mimi nilikuwa nimesema acha tu nikuje nikimbie, at least ni motivate my coach ama nisimrudishe hope, kwa sababu sikuwa natarajia yote, lakini kwa sababu ya nguvu na Mwenyezi Mungu akaniweka mahali safe. So nashukuru Mungu sana.
Maandalizi yao yanajumuisha mazoezi makali, mafunzo ya kiufundi, lishe bora na ushirikiano wa timu. Wanariadha hawa wanaweka matumaini makubwa kwa michezo ya Olimpiki ya Paris na wanatarajia kuleta medali za dhahabu, hivyo kuendelea kuipa heshima Kenya kwenye jukwaa la kimataifa. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Mtazamaji, shiriki.